Kufanya kazi.
Aha.
Sasa wakati ambapo Roho anapatafuta, anapata hakuna neno ndani ya moyo wako, we ni kuongea tu rara baba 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 baba.
Ndio.
Wacha nikwambie, Mungu si mjinga ambaye anafanya kazi na chochote.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kumbuka alisema namna gani? Njooni kwangu enyi mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mstari wa 29 akasema kwamba jifunzeni kwangu, maana nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Ndio. Nyepesi.
Kwa kujifunza, wakati neno la Mungu umeliweka ndani ya moyo wako.
Yes.
Wengine wanasema unajua Yesu hakuwa amesoma, kwa hivyo si lazima tusome. Kuna watu wanazuia hata watu kwenda mashuleni.
Ah.
Hujasikia kwa runinga vituko?
Ah. Yes.
Ati msiende shuleni, hata Yesu hakusoma.
Hata Yesu hakusoma.
Biblia inasema kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18, Yesu akasimama ndani ya hekalu na akachukua chuo cha nabii Isaya, akafungua, akaanza kusoma mahali mambo yameandikwa kumhusu, ambayo inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta.
Ndio yes. Kumhusu, ndio. Juu yangu.
Sasa Yesu alikuwa anasoma kama hajasoma.
No, alikuwa amesoma.
Yesu alikuwa amesoma. Kwa hivyo tuache mchezo, tuende shuleni.
So hii mchezo ya ati tusiende shule, hiyo upuzi tutoe.
Kama kuna nafasi ya kusoma, soma.
Soma.
Kwanza wacha nikuambie, neno la Mungu, yani Roho anointing ikipatana mtu ambaye ako informed, yani amesoma, amejaa neno la Mungu, yani huku umejazwa Roho Mtakatifu, huku umesoma neno la Mungu, huko uko informed, huku akili yako iko sawa, my friend,
Ndio. I can imagine. Ndio. Yes. Yes. Kabisa. Utaenda mbali.
bali Galilaya tu ndio headquarter yako kabisa.
Miujiza itatendeka. Utaimba tu nyimbo za Galilaya. I tell you.
Hallelujah, amen.
Hallelujah. Sasa basi tufanye hivi, eh?
Naam,
Tutaka tuangalie maswali mawili matatu manne hivyo, alafu tutakuwa tunamalizia.
naam, naam.
Good morning Eva na mchungaji. Nina swali. Na unaitwa nani?
Mhm.
Sijui pale kwa WhatsApp kwa nini watu hawapendi kusema majina.
Mhm.
Anyway, mtu akiokoka na baadaye kurudi nyuma na kufanya dhambi, for example ulevi, anaweza kwenda mbinguni?
Mhm. Mm. Yes. Unapookoka, kile kinafanyika ni hiki.
All right.
Unapookoka na urudi nyuma, na Yesu arudi bahati mbaya kama hujamrudia, mbinguni utaenda, lakini zawadi.
Ndio. Yes.
Kwa nini tunaishi maisha matakatifu?
Yes.
Tunaishi maisha matakatifu. Actually Mungu, Biblia inasema kwamba ukiendelea kutenda dhambi na umeokoka, Mungu ata hand over mwili wako kwa adui uharibiwe, ili afanye nini?
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Ili aokoe nafsi ama aokoe roho wako.
Mm-hmm. Ndio.
Hivyo basi kile kitafanyika ukienda kule, unajua Biblia inasema kwamba tutakuwa falme, na kama tutakuwa falme, basi inamaanisha pia kuna wengine watakuwa watchman. Kwa hivyo kile kitafanyika unapoenda kule, Biblia inasema kwamba kila mtu kazi yake itapimwa kwa kupitia kwenye nini?
Mm-hmm.
Moto.
Ndio.
Na kazi yako ikiungua utapata hasara, kazi yako ikipona utapata faida.
Lakini nauliza hivi.